Tafungua kitabu cha Isaya 42, tutaanzia hapo. Na ninaomba leo uwe huru kabisa tunapoongea neno la Mungu. Amina. Jana wakati ambapo nilikuwa tunaweka muhtasari wa semina yetu, tuliingia maeneo ambayo yanasababisha kwa nini Mungu akanileta tena hapa. Na nikaeleza bayana jinsi ambavyo Mungu ana wivu juu ya watu wake, ana wivu juu ya nchi yake ama eneo lake. Wewe unavyofikiri ni tofauti na Mungu anavyofikiri. Kwa hiyo naleta mawazo ya Mungu. Na jana alikuwa anaongea juu ya maadui wanavyotenda kazi. Haleluya. Lakini leo tutaongea kwa undani kile Mungu anakowaza juu yako. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Na jana alikuwa tunajifunza juu ya kurudishiwa haki yako. Kurudishiwa haki yako ili uweze kumiliki na kutawala na kuziona baraka za Mungu. Mungu anabariki watu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaanza na kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Hapana asemaye nini? Rudisha. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kurudishwa ina maana kiliibiwa, ina maana kilipokonywa mahali fulani. Kwa hiyo kinadaiwa kirudishwe. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo. Na Mungu ametuleta katika viwanja hivi vya King'ori si tu kwa baraka za mwilini ama baraka za rohoni, lakini Mungu anataka zaidi. Baada ya kuelewa mambo haya, Mungu anataka ushirika na watu wake. Mungu anataka nini ndugu zangu? Ushirika na watu wake. Watu wake wautafute uso wake, ili wanapofanya namna hii itasababisha watu wengi kumkimbilia Mungu na watu wengi kufunguliwa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na jana wakati naanza kuongea, niliongea maneno ama mambo ya msingi sana ambayo mimi siwezi kuyarudia. Kieleza juu ya anga hili imetawaliwa na wachawi 7 ambao wamepewa mamlaka ya kuzimu na kazi zao ilikuwa ni nini. Nikaelezea na jinsi ambao wanaathiri kiasi gani wanadamu, nikaeleza. Na nikaeleza jinsi ambavyo watumishi wa Mungu mitego mbalimbali ambayo adui anaitega. Pamoja na kwamba wao lengo lao nikasema wanatafuta kuzima ule moto. Biblia inasema msimzimishe roho. Kwa hiyo Wakristo, watu wa Mungu, nia yao wanamtaka Mungu, lakini kuna kitu kingine ambacho kinapingana na mawazo ya Mungu. Lengo lake kuja kumzimisha roho, kuja kumzimisha Mungu, kuzimisha ule moto wa Mungu. Maana Mungu anapojifunua katikati ya watu wake, ndani ya kanisa, kupitia watumishi wake, ufalme wake unajengwa Mungu. Si ni sawa? Na ufalme wa shetani unaharibiwa. Kwa hiyo shetani anatafuta namna kuzimisha ule moto, kuzimisha yule Mungu asijifunue ndani ya watumishi, ndani ya kanisa. Na anatumia mbinu gani? Anatumia mawakala, anatumia maajenti. Na ndio maana si kila mtu anayekuja kanisani nia yake anamtaka Mungu. Wachache sana, au wengi wao wanapomtaka Mungu, wachache sana wana makusudi ya adui kuja kuharibu kile cha Mungu. Na maana Mungu anatumia watu na shetani pia anatumia wanadamu. Sema amina. Na kwa sababu hiyo kuna mbinu mbalimbali ambayo jana niliongelea juu ya maajenti, namna ambavyo wanaweza wakazima moto wa Mungu ndani ya makanisa. Nikaelezea wengine wanakuja kwa njia ya kunena maneno ama kutega mitego ili watumishi wanapokanyaga mahali hapo, inawanasa, na inapowanasa baada ya muda wanaanza kupigwa hata na magonjwa. Lengo anamtafuta yule ambaye Amewekwa na Mungu ili kuzimisha kile ambacho kinasababisha Mungu awepo mahali pale. Na wengine wanaleta hata vyakula, wamewadhoofisha kwa njia ya vyakula. Biblia inaposema ujapokula kitu cha kufisha vita vidhuru. Kitu cha kufisha maana yake adui anatumiaga vitu vya kufisha. Kudhuru nini? Kudhuru huduma, kudhuru kile Mungu alichoweka ndani yao. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wanaelewa jinsi ambavyo mtumishi anaandaliwa kwa gharama kubwa kuliko mtu yeyote, ili aje amwakilishe Mungu chini ya jua kwa ajili ya roho za wanadamu. Sasa yeye anawindwa kwa gharama kubwa pia ili kuja kuharibu kile ambacho Mungu amemwekea ndani yake. Kikishaharibika basi hilo kanisa litakuwa dini hata kama limeandikwa kanisa la kiroho. Kwa hiyo adui ana mbinu mbalimbali. Na wengine jana nikasema wengine wanajipenyeza kuja kupamba madhabahu. Maana yake anachukua gharama zake, ananunua vitambaa vyake mwenyewe, anatafuta namna yote, hataki kuchangia na mtu. Kwa sababu ana malengo, anaenda tu anadanganya, mimi nitapamba mwenyewe. Anapopamba mwenyewe namna hii, sasa si wote ninaowasema hivi, lakini baadhi ya maajenti ambao anakuja kwa gharama zake, ananunua vitambaa kwa gharama zake na nini na vitu vingine anavileta kwenye madhabahu. Sasa pastor ama mtumishi asipokuwa mwangalifu, kwa sababu amekabidhiwa roho za watu, wanapitia njia hiyo, wanapopamba hiyo madhabahu, kumbe wamenuizia yale maneno kutoka kuzimu. Baada ya muda ile huduma inaanza kusinyaa, inakufa, ama faraka zinaanza kutokea. Na wengine wanaweza kuleta hata zawadi. Na jana nikasema si kila mtu anayeweza kuleta zawadi ndio Mungu anamsukuma. Wengine wanasukumwa na adui. Kwa nikasema Mungu anataka hata kama mtu alete zawadi, lazima tumuulize Mungu kwa kina, maana wewe umetengwa kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Lazima muulize Mungu kwa kina, ili pia Mungu akikwambia ni mimi Mungu nimemsukuma, basi utapewa na maneno ama neema ya kumwombea yule mtu ili amuone Mungu katika kile alichokifanya. Haleluya. Ili kama pia ni adui, Mungu akupe hekima namna ya kufanya kwa ajili ya ule mtego usipate nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wametumia njia za namna hiyo. Sasa ndio maana nikapita sehemu nyingine nikasema watu wengi wanatembea katika hali ya umaskini, si kupenda kwao, si kupenda kwao. Na nikaeleza kwa nini wengine wamenyang'anywa nyota zao. Jana nikasema nyota nini? Nyota ni kibali. Sema nyota ni kibali. Ndio, nyota ni kibali. Nyota ni kipawa ambacho Mungu anamuumbia mwanadamu ndani yake. Sasa wanaponyang'anywa nyota zao, wananyang'anywa nani? Wananyang'anywa na maajenti. Maajenti ni wanadamu, ni kama mimi na wewe, lakini utawatambua pesa kwa matunda yao, kwa tabia zao, muonekano wao. Sasa wanakukaribia, wakikukaribia wanajifanya marafiki. Nilikuwa tunafungua mtu mmoja, lakini kama una TV yako kufungua Channel 10, Channel 10 kila Ijumaa saa 3 mpaka saa 3:30 ni kipindi cha Vuka Yordani kinarushwa, na mimi ndio nakiongoza. Amina. Na marudio yake ni Jumamosi saa 8 kamili mpaka saa 8:30. Utaona kuna dada moja ambaye ameolewa kabisa, yuko na mume wake, alafu yuko na wifi yake ambaye hao wanaume ni ndugu baba moja, lakini huyu ameoa mchawi. Kwa hiyo amemtegea mpaka akamtengenezea mauti, lakini anakaa naye kama karibu, kama rafiki, anambembeleza saa nyingine hata yuko tayari kujitolea kununua vitu kadha kadhaa. Lakini kafika mahali yule dada usiku akilala anaona anakufa kabisa. Na mume wake mara nyingi anafanya shughuli zake Tanzania tu Mombasa, Kenya. Mume wake akiwaza kuja nyumbani anaharibikiwa kabisa. Anaona kwa nini niende, yani anaona kama vile anaenda gerezani. Kwa hiyo ametenganishwa namna hiyo. Mpaka juzi alipokuja Mungu akaamua kumfungua. Kwa maajenti wanatengeneza nini? Maajenti wanaibaga nyota za watu. Leo nitafundisha kwa kina upate kuelewa. Uelewe kwamba mpango wa Mungu hakumuumba mwanadamu aje awe zezeta.
Hakumleta mwanadamu chini ya jua awe ana elimu au hana elimu. Maadamu amemleta chini ya jua liko kusudi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maajenti wanaibaga nyota za watu. Hebu sema nyota. Haleluya. Ngoja tutaanza kusoma. Sasa wakiiba ile nyota kwa kukaribia, wewe kwa sababu ukai rohoni huwezi kuelewa. Yeye ana ile roho ya shetani, anawinda ile nyota na anaambiwa kwenye ulimwengu wa roho kwamba mtu huyu ana kitu kizuri. Ukimuibia kitu hichi, ukimsogelea, ukimpa vitu hivi vya kufisha, ukimdanganyia na hivi vitu, ukikamata ile nyota yake, wewe unakuwa tajiri. Na watu wengi wameibiwa nyota zao. Matokeo yake wao maagenti wametajirika. Kwani watajirika kwa nyota? Kwa sababu nyota ni kipawa, ni kipaji alichoumbiwa mwanadamu. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana matokeo yake ukishaibiwa, watu wengi mnapitia mahali pagumu sana. Mnasomesha watoto kwa shida. Mbona zamani ulikuwa ni tajiri? Mbona zamani ulikuwa maisha yanaenda, lakini sasa hivi maisha hayaendi. Lakini wewe ni yule yule. Na saa ingine hata kwa waganga wengine hawaendagi kwa waganga. Ni watu ambao hata saa ingine kanisani hawajaokoka, lakini watu wazuri tu. Wako kwenye jamii yao. Kwa waganga hawana tabia hiyo, hawakulelewa hivyo na wazazi wao. Na kwenye wokovu naye saa ingine hawajauamini sana, wanaona wokovu ni kama kupiga piga kelele walokole hawa. Kwa hiyo wamejengwa kwenye msingi ya utaratibu tu, watu wa asili wazuri tu. Lakini kwa sababu wameibiwa nyota zao, watu wengine wanafaidika, wao wameachiliwa mateso. Hata watoto leo nawasomesha kwa shida, kwa mbinde. Mtoto akimaliza form 4, kama vile amepanda mlima Kilimanjaro. Kwa nini watu wanapoibiwa nyota hawaelewi maana yake nini? Leo niko hapa kukueleza ndio utaelewa Mungu amemleta Sumbe kwa ajili gani. Ameleta kwa ajili ya roho yako. Naingia gharama zote kwa ajili ya roho yako, si kwa kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapoongelea juu ya watu wake, haangalii sana saa hiyo, haangalii sana wewe unaamini kiasi gani au huamini kiasi gani. Anajua kuna vitu vinafunga watu, hata kama ukimwekea na mikono amwambie okoka hataki, kwa sababu kuna namna ameibiwa ile nyota. Ukiibiwa ile nyota huna mvuto wa kumtaka Mungu. Hata kwa sababu kile mvuto ndio namfanyaga mtu awe na hofu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alichanganya na watu wasiofaa. Bila wewe kujua hao watu hawafai. Wengine wakawategea wana wa Mungu. Halafu cha ajabu, shetani anajua nyota za watu. Halafu watu wa Mungu hao hawajui nyota zao. Hawajui vipaji vyao. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Yesu alijulikana tu alipozaliwa, watu waliona nyota yake. Uko tayari kunisikiliza? Uko tayari kunisikiliza? Naomba unaponisikiliza wewe ondoa kusema huyu ametoka dini gani na watumishi walioko hapo wa dini gani. Sisi ndio maana tumekuja kwenye uwanja hapa. Hatukwenda kwenye dhehebu la mtu ili tumseme Mungu na kile alichonituma hapa. Otherwise ningetulia nyumbani. Kitabu cha Mathayo, kama una Biblia yako hebu twende haraka. Kitabu cha Mathayo, wana wa Mungu, sura ile ya pili. Tutajiuliza swali, nyota ni nini? Kitabu cha Mathayo, twende. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa pili, alafu taruka tasoma mstari wa 10. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa pili asema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana, hebu sema kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Unaona eh? Nasi tumekuja kumsujudia. Kilichofanya watu hao waende, hawakwenda kumsujudia kama mtoto, walitofautishwa. Kuna kitu waliona kikasababisha waje wakasujudu. Nyota. Sema amina.
Mstari wa 10 anaeleza, anasema hivi, nao walipoona ile nyota, hebu sema, nao walipoona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Nao walipoona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Swali, wasingeiona ile nyota wasingekuwa na furaha kubwa mno, ambayo inamaanisha ukiibiwa kibali chako, nyota yako, kipawa chako, ukiibiwa, ndio maana huna furaha. Unaishi tu kama uko mateka na uko kwenu. Unaweza ukafanya kazi ardhi ni ile ile, watu wanaofanikiwa, wewe hufanikiwi. Shule ni ile ile, watu wanaosoma, wewe huwezi kusoma. Walipoona ile nyota walifurahi furaha kubwa sana. Nikakwambia nyota, maagenti huwa wanaona nyota za watu. Maagenti kwenye ulimwengu wa roho wanaona nyota za watu. Kila mtu wanaona jinsi ilivyo. Kuna nyota zingine ndogo, kuna zingine za hali ya kati, zingine ziko juu. Kutokana na Mungu amemuumbia kumleta duniani huyu mwanamume ama huyu mwanamke, aliwaleta kwa kusudi gani? Lile kusudi ndio linazidisha kuwa na nyota ya aina fulani. Asikiaye nafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuumba mwanadamu alafu tunakuwa watu wazima, tunaongozwa sala ya toba, ama tunakuwa Wakristo, ama tunajiunga na Ukristo, alafu ndipo kutoka hapo ndio Mungu asema huyu tumpe nyota gani? Mungu hajafanya hiyo kazi. Biblia inanifundisha, inasema hivi, Mungu aliumba, alifanya kazi siku 6, ya 7 akapumzika. Alafu anasema siku zote alipoumba, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila kitu alikaona ni chema. Ikawa asubuhi, ikawa mchana, ikawa jioni. Anasema vitu vyote vikawa ni nini? Ni vyema. Kwa hiyo Mungu usimkadirie kwamba anapokuumba ukiwa mtu mzima ndio akupe nyota. Ndio maana wengine wanaonekana nyota zao wakiwa watoto wadogo kama Yesu Kristo. Kama waliona nyota kwa Yesu Kristo, mamajusi, na Herode naye anafuatilia nyuma. Herode anakaa badala mlango wa kuzimu, badala ya shetani. Kwa hiyo Herode alikaa badala ya shetani. Mamajusi walikaa badala ya watumishi wa Mungu, maana waliona ile nyota na ana Mungu aliwaongoza, na walipoona wakaenda kumsujudia, wakatoa na manemane na uvumba na kila kitu. Inamaanisha nini? Ukiwa na nyota yako haijaharibiwa, ukiwa na kipawa chako haijaharibiwa, sikiliza, kila kitu kitavuta kuja kwako, kitakuja kwako, sio wewe utavitafuta, vyenyewe vitasababisha vije kwako. Ni kama vile Biblia inasema hivi, mtakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kufanya ni kuamuruyo, anasema na baraka hizi zote zitakufuatilia na kukujilia na kukupata. Unataka nifundishe roho yako alafu ifunguliwe? Sema amina kama unanielewa. Sikiliza, Mungu amemtengeneza mwanadamu baraka zimfuate, sio mwanadamu afuate baraka. Shetani anapokuja kunyang'anya wanadamu uhalali wa vipawa vyao, ndio anakuja kukuta wanataabika kama vile nini? Kwa sababu laana imekuja. Laana gani? Ulipoacha kulinda mji wako, angalia laana mwizi anakokuja kuiba, utafuatilia. Hata kama utawakuta, utatoa ripoti polisi, lakini utawafuatilia. Lakini atawaambia wakati ambapo mali zako hazijaibiwa, mbona wao wanakufuata? Niko tayari kuongea na roho ya mtu hapa? Uko tayari kuongea na roho ya mtu hapa? Sikilize. Mungu alimuumba mtu akamwekea kila kitu. Ndio maana watoto wakizaliwa, awe ni hospitali ama ni nyumbani na wakunga, shetani kupitia maajenti yake wanaangalia kale katoto kamezaliwa kana nini. Kama kana nyota nzuri wanakawai kakiwa kadogo. Ukifikiri mimi natania, waulize watumishi wa Mungu leo wako hapa wengi sana. Wakati wanapofanya deliverance wa kufungua watu, Mungu akashuka akawapa neema kuwafungua watu, mapepo yanajidhihirisha. Saa ingine anasema sisi tumemzuia mtoto huyu asisome kwa sababu ana kitu kizuri, tumemnyang'anya yeye tukawapa wa kwetu. Umesikiaga hiyo kitu?
Sasa jaribu kufikiri, wanamnyang'anyaje mtoto wako libaki mbumbumbu, libaki lina tabia mbaya, linabaki linavuta sigara, lakini wengine ndio wanafaidi ile kibali chake. Kipawa sio roho ya mtu. Kipawa ni zawadi ya Mungu anayeiunganisha kwenye roho ya mtu alipomuumbia kwa ajili ya kuja kufanikiwa duniani. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana watu walipoibiwa vitu namna hii wakabaki na uchungu. Kwa waganga hawaendi na hawajai kwenda, lakini wanapita pabaya kila wakishika. Zamani ulikuwa ukishika kitu kinakaa, sasa hivi unashika kama kinakutoroka vile. Yani kama kina, yani hata hela ukiifungia ni kama inatoroka. Na saa ingine hela inaisha hata hujui ufanye nini. Ikiisha ndio naanza kusema ningejua ningefanyia hivi, ningefanyia hivi. Kuna kitu fulani kimeondolewa. Na walioondoa ni zile falme ambao jana ilikuwa anazishughulikia. Na kwa sababu zimepigwa kwenye ulimwengu wa roho na zimehama, sasa Mungu anafundisha watu wake warudi kwenye nafasi, alafu awarudishie nyota. Sema rudisha nyota yangu. Mwambie Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nataka jioni ya leo nirudishiwe nyota yangu ulioniumba nayo. Sema amina. Oh. Yaani nasikia furaha, nasikia kuna vitu vya tofauti. Ningetamani King'ori ufurahi. Ningetamani ndugu yangu furahi, maana haya mambo ni ya Mungu wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Twende pole pole. Twende pole pole. Twende pole pole. Unajua Biblia inaandika pia nasema hivi. Kwa hiyo moja nikakwambia hivi, waliona nyota ya Yesu Kristo, si ndio? Kwa hiyo wachawi, waganga wanaonaga nyota za watu kupitia macho ya shetani, maana wao ni wakala wa shetani. Tunaenda sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyota nikakwambia ni kibali, ni kipawa alichopewa mwanadamu. Ngoja utaangalia. Nyota ni kibali, ni kipawa alichopewa mwanadamu. Kitabu cha Waefeso sura ya 4, jana niligusia hapo. Tusome hapo tena watu wa Mungu. Tusome tu hapa. Tusome hapa. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Mstari wa 7 na wa 8 na wa 9. Biblia inaandika maneno haya. Nasema hivi, lakini kila mmoja wetu, hebu sema nyuma yangu, hata kama hujawahi kusoma Biblia, wewe nifuatilizie nyuma yangu. Sema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Umeona? Kila mmoja alipewa, sio atapewa. Kila mmoja alifanyaje? Ni past tense, ni wakati uliopita. Kila mmoja alipewa. Mungu anapomuumba mwanadamu tayari amemwekea kila kitu. Kila mmoja alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa. Angalia hapa inaitwa nini? Kipawa. Sema hapa kinaitwa kipawa. Sasa hii kipawa ndio maana Herode alipojua kuna nyota, mtoto mmoja amezaliwa na kitu cha kuja kutisha, kitu cha kuja watu kusujudia, kuja watu wataenda, hata kama huna mali utakwenda tu, na ukijiunganisha naye mtu yule atabarikiwa tu. Sasa sikiliza, ili ujue shetani alikuwa anafuatilia. Wakati wamesujudu, wametoa na zawadi kwa mtoto, kwa sababu wametambulishwa na ile nyota, na malaika ndio waliowaambia. Sasa sikiliza, usiku wamelala, wanataka kugeuza, maana Herode aliwaambia mrudi kwenye njia hii, mje kwenye kasri la kifalme, mje kuniambia. Kwa hiyo ukikaribishwa ikulu si ni jambo zuri sana? Lakini usiku Mungu akawatokea, Akamwambia msirudi kwenda kwa Herode, rudini na njia nyingine. Kwa nini anawaambia rudini na njia nyingine? Kwa sababu anajua Herode anayemwakilisha shetani anataka kwenda kuiba kipawa. Sema amina. Kipawa, tunapokuwa na uhusiano si tu wa Kristo, si tu Kristo, lakini tunapokuwa na uhusiano na Mungu, Mungu ndio ana, pamoja na kurejesha kipawa, ndio anakilinda kile kipawa. Sema amina. Sasa unaweza sema kwa nini kilindwe, kinaibiwa? Yes, kinaibiwa. Angalia ule mstari wa 8. Kwanza tunajua mwanadamu amepewa kipawa. Si ni sawa eh? Alishapewa tayari. Alafu anasema hivi, hivyo husema, mstari ule wa 8, Waefeso 4 mstari wa 8. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Hajasema alipopaa juu aliteka mateka akalipa kanisa vipawa. Anasema alipopaa juu aliwapa wanadamu vipawa. Ni zaidi ya imani yangu. Mungu anapotembea katika nchi anasema vyote vijazavyo ni mali yangu, dunia na vyote vijazavyo. Hapa anapoongelea, anaongelea juu ya mazingira ya dunia. Maana alimleta mwanadamu duniani, asipomfanikisha yeye ndio atatukanwa. Hii ni tofauti na kuokoka. Sema amina. Ijapokuwa huwezi kwenda mbinguni bila kuokoka, lakini unaweza ukakaa duniani ukatajirika kama Marekani, lakini siku ya kwenda mbinguni atakwambia leta tiketi kama ulimpokea mwanangu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Marekani ni kama polisi wa dunia. Ikitokea vita wako, kukitokea na njaa maafa wapo, wanalisha watu. Ni matajiri wa ajabu, wanatoa misaada kwenye nchi mbalimbali, ziwe za taasisi za kidini, ziwe za serikali, ziwe kila mahali, ziwe kwenye maafa, wanasaidia. Si ni sawa? Lakini sikiliza, si wote wana Yesu Kristo. Lakini Biblia inasemaje? Atoae ndiye anayezidishiwa. Lakini saa ya kwenda mbinguni hawataingia kwa sababu walisaidia Afrika, kwa sababu walisaidia mafuriko, kwa sababu walisaidia mayatima. Wataingia mbinguni kama ulimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Sasa anapoongelea juu ya kipawa, maana yake anaongelea juu ya maisha yako kukaa duniani. Kama hicho kitu kimeibiwa, my friend, nataka nikwambie hivi, unaweza usifaidi hii dunia na ukashikwa na uchungu wa adui wa mauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu maadui wanatafutaga nyota za watu. Nenda kwa mganga yote, akikupigia ramli atakwambia nyota yako imevurugwa. Akikwambia imevurugwa, maana yake imeshaibiwa. Anakuachia mateso, anakuachia uchungu, anakuachia mauti. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kama unanielewa. Angalia, sema hivi, alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Dunia wanakaa wana kitu gani? Si wanadamu. Akawapa nini? Vipawa. Sema akawapa vipawa. Nikakwambia hivi, Mungu amemuumbia mwanadamu kila kitu ndani yake. Kipawa. Ukisoma unaweza kusema hii ni kanisa la Waefeso. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 5, Biblia inaeleza, anasema hivi, anamwambia nabii Yeremia, anaambia kabla sijakuumba katika tumbo nalikufanyaje? Alafu anasema kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako nalikujua. Bi yake anasema hivi, kabla hujazaliwa katika tumbo nalikutakasa kuwa nabii wa mataifa. Jaribu kufikiri, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Ina maana kabla hajaingizwa kwenye tumbo alikuwa mahali fulani, alimjua huyu atakuwa Yeremia, atakuja kwenye karne fulani, na atakuja kwa sababu roho hii nimeiumbia na kitu fulani ikawe nabii. Tunaenda sawa? Ndio maana anasema kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Maana yake nilikuweka wakfu, nilikusafisha ili usiharibiwe.
Alafu sasa nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa kila mtu, nyota yako isipoibiwa, hata kama tuko milioni ngapi, kila mtu amewekwa na Mungu kuwa kitu fulani. Sema amina. Wengine wamewekwa na Mungu hata kama wanakuja kuokoka sasa wanakuwa mapasta, lakini Mungu aliwaweka tangu mwanzo. Alimuumbia, anajua huyu mtu atakuja kupita mazingira, atakuja kuwa kwa pasta, atakuja kuwa mwinjilisti, atakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, atakuja kuwa mkulima, atakuja kuwa, atakuja kuwa, atakuja kuwa. Ili usifikie hapo kile Mungu alichotaka, shetani anakuja kufanya vice versa katika maisha yako, pata kukuibia nyota yako. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo adui anakujaka kuharibu nini? Kipawa ama nyota ya mtu. Ukisoma katika kitabu cha Methali sura ya 17 na mstari ule wa 8, anasemaje? Anasema kipawa ni kama kito cha thamani kwake yeye aliye nacho. Maana yake unaweza usiwe nacho ukawa si kitu cha thamani. Sema amina kama unanielewa. Sikiliza, Biblia yako inasema hivi, kipawa ama nyota ama kipaji ulioumbiwa na Mungu, anasema kipawa ni kama kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, na kila mahali kigeukapo ufanyaje? Hufanikiwa. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Kwa hiyo ili usifanikiwe, shetani anadili na wewe usiku na mchana akuibie kile kipawa, kipaji, nyota yako. Wewe huyo huyo uliokuwa unaendesha duka lako, hardware yako, kazi zako, biashara zako za kutoka, biashara zako za shamba, wewe ni yule yule, ardhi ni ile ile, majira ni yale yale. Ukishaibiwa hiyo, basi kila unapogeuka, mbona ilikuwa nafanya inafanikiwa. Ukilima nyanya, soko linaharibika, lakini wengine wanaolima nyuma yako, soko linachanua. Inakupishanisha, kwa sababu kile kilichokuwa kinakuongoza ilikuwa ni kitu cha kimungu ulichoumbiwa nacho. Sema amina kama unanielewa. Sasa Mungu anapoharibu zile nguvu za giza kwenye anga, anapoharibu ufalme ule uliokuwa unashikilia, ambao ni kama vile una pampu, ili msipate ufahamu, usipate akili. Kwa hiyo wanakuja wanaloga hii, wananena hii, wananena hakuna maendeleo kwenye mji, hakuna maendeleo kwenye boma hili, hakuna watoto wao wataolewa wala hawataoa, yatakuwa malevi, yatakuwa hivi tu. Na we baba fulani fungua baa, uende itakusaidia. Na Mungu asema baa ni chukizo kwangu. Na wewe sema sasa nifanyeje? Hakuna njia nyingine, nitapataje posho, nitapataje hela? Na maisha ndio hayo. Haya, shetani anakufanyia hivi kwa sababu umeibiwa kitu cha thamani. Lakini shetani akishapigwa, kama jana nimetangaza, sikiliza, haijalishi nimetangaza kwa sauti kubwa kiasi gani, sauti ndogo kiasi gani, ili mradi neno la Mungu limenijia kutoka mbinguni. Ninapotangaza vita inapigwa. Ikishapigwa, wana wa Mungu wanawekwa huru. Wakishawekwa huru, Mungu anaanza kufundisha warudishiwe kitu gani kilichokuwa kimeibiwa. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Maanake Mungu anataka urejeshewe kile ambacho uliibiwa. Kila mtu ni wa thamani chini ya jua, haijalishi unaingia mlango wa dini gani. Ndipo watu watakuja kumuona Mungu, hata kama wako dini gani, wanakuja kumuona Mungu kwa sababu wanaona kile cha thamani kimerudishwa ndani yao. Kipawa cha Mungu kinamjiliaga mwanadamu. Kinamjiliaje mwanadamu? Sikiliza. Kumbe kinaweza kukaibiwa na pia kinaweza kukurudishwa, lakini kwa uongozi wa nani? Ndio maana Waefeso hapo sura ya 4, watu wa Mungu, mstari ule wa 8 asema alipopaa Yesu siku ile ameagana pale kwenye mlima Galilaya na wanafunzi wake, wakati amefufuka Yesu Kristo ndio anapaa kwenda mbinguni. Alipofufuka anapaa kwenda mbinguni, Biblia inasema hivi, alipopaa juu. Hebu sema alipopaa juu. Maana yake alikuwa anakwenda wapi? Mbinguni, si ni sawa? Alipopaa juu, Biblia inasema akateka mateka. Maana yake kwa nini? Kwa nini aliteka mateka? Alafu anarudisha wanadamu pao. Maana yake ni kama anasema hivi, wakati anaenda safari ya mbinguni kule juu, Alikutana na falme. Maana yake kabla hujafika mbingu ya Mungu kuna mbingu zingine. Biblia inaweka wazi hizo mbingu zingine zinakaa kina nani? Mbingu zingine zile wanakaa wafalme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ukitaka kujua nenda kasome Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10, utaendelea utajua kuna pea ya aina 4 ambazo zinakaa pale angani, nazo zina mbingu zao. Sasa Yesu anapopita anaenda mbinguni kwa Baba, amebeba damu yake iliyomwagika msalabani, amefufuka, anaipeleka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Akafika katikati, kwa sababu amefia wanadamu. Yeye ni Imanueli, Mungu pamoja na wanadamu. Alipofika zile mbingu anapita, akaona mbona vipawa vya wanadamu wote duniani viko hapa. Akafanya vita tena. Biblia haielezi kila upana, lakini akafanya vita tena, akavinyang'anya vile vipawa. Kwa nini alivinyang'anya kirahisi? Kwa sababu yeye ni jina alilopewa lipitalo majina yote, na kwa jina la Yesu kila goti linafanyaje? Linapigwa. Kwa hiyo yeye alitoa oda tu, asema rudisha vipawa vyote, wakakimbia kuvirudisha. Maana ana mamlaka ya mwanzo, ana mamlaka ya mwisho. Yeye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo akarudishiwa. Aliporudishiwa akaahirisha kwenda juu, akashuka akawapa wanadamu vipawa walionyang'anywa. Leo tarudishiwa kipawa ulionyang'anywa. Leo tarudishiwa kipawa ulionyang'anywa. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza. Sikiliza. Soma Biblia yako Bwana, maana tunajifunza. Na asante Mungu amewapenda watu wa King'ori Bwana. Mimi sijajua, lakini Mungu aliniambia nawapenda, maana wamenitangaza, wameniamini mimi. Kwa hiyo sikiliza. Waefeso sura ya 6, sura ya 4, sorry, ule mstari wa 8, hivyo husema alipopaa juu, sio alipopaa chini, juu ni juu, si ndio? Alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Nikamwambia hii anaongelea juu ya nchi, anaongelea juu ya dunia. Kipawa wanapewa kwa wanadamu. Hapa aongelei juu ya church, kanisa. Na alikuta vipawa vile ambao alimwambia mwanadamu vimenyang'anywa na shetani. Na mwanadamu akibaki kuwa fukara anajua watamlaumu Mungu. Na kwa sababu hawakujua vita vinavyopiganwa vya kiroho, wao watamlaumu Mungu. Hali imekuwa mbaya, hali ya maisha ni mbaya, nchi imekuwa ukame. Sasa wananchi wanasema pandeni miti, serikali naye inapiga kelele, naye inasaidia. Pigeni jamani, pandeni miti kwenye vyanzo vya maji, maana hali imeharibika. Kumbe wafalme wa giza wametanda, ndio wana nguvu. Nani atawashughulikia? Nani atasema rudisha hali iliyokuwa Bwana? Nani atasema rudisha mapenzi yako kama anavyofanyika mbinguni yafanyike na hapa duniani Bwana? Nani huyo atakayerudisha? Paka apate mtumishi wake aliyempaka mafuta, ampitishe kwenye viwango vya vita, alafu sio afeli, afaulu. Akifaulu anapakwa mafuta, Mungu wa Mungu nakaa ndani yake, alafu Mungu anamuongoza, anamrimoti kitu cha kusema. Akisema asema mazingira yarudi, mvua zitanyesha, kama ambavyo nilisema miaka miwili iliyopita mitatu, nikasema mvua zitarudi, mahali popote chemchemi zitatokezea. Zilitokezea, zijatokezea. Nikawasaidia watu wa serikali na mazingira yakaanza kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameiridhia nchi. Sema amina Bwana. Sababu anashughulikia nchi ili asitukanwe. Maana kuna wanadamu na vizazi vyao viko ndani ya nchi. Kwa hiyo Yesu alipopaa aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Angalia ili ujue ni Yesu mwenyewe. Mstari ule wa 9 anasema hivi, basi neno hilo alipopaa maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi. Maana yake chini ya nchi ni kuzimu. Alienda pande za chini ya nchi. Nchi iko juu hapa tunaokaa wanadamu, akaenda pande za chini ya nchi. Kuzimu iko chini ya nchi. Alienda kumnyang'anya funguo za mauti na uzima. Si ni sawa eh? Haya, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana. Angalia, sema juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Angalia, kupita mbingu zote. Kwa hiyo huku ukienda mbingu unaweza ukapita mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne. Hata kama Biblia inasema hizo ngapi, lakini anasema akapita mbingu zote.
Manake ziko mbingu mbalimbali. Na nani anazikalia hizo mbingu? Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya mamlaka, wakuu wa giza hili. Mamlaka manake ni mbingu ina mamlaka yake, lakini ya giza. Wakuu wa giza hili maanake wanaosaidia ufalme wa giza kuja duniani. Mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Na falme. Kwa ina maana kila ufalme una pea yake na mbingu yake. Ndio maana Yesu alipokuwa anapaa anatupa siri kidogo kwa Efeso, asema akapita mbingu zote. Lakini namba C, anaibaga vipawa ni ufalme wa giza. Ndio maana aliwanyang'anya. Kitu kinachonyang'anywa maana yake hakikuwa haki yake. Si ni sawa? Kwa hiyo kilionea wanadamu, ulinyang'anywa. Kwa hiyo Mungu anarejesha. Ni sawa si sawa? Na Mungu akirejesha, ndio maana nakwambia wewe ni yule yule. Utaona Mungu anabadilika. Anabadilishaje mazingira? Wewe ni yule unasema jamani, mwaka huu nimepanda jamani, namshukuru Mungu hata sielewi nielezeje. Maana kila kitu kimekubali. Ukirudishiwa nyota na ufahamu wako unakaa vizuri. Maana shetani akiiba nyota anavuruga na ufahamu. Kwa nini anavuruga ufahamu? Ufahamu ni kama mawasiliano ya Mungu na mwanadamu. Biblia inasema kitabu cha Methali sura ya 14 mstari wa 8. Asema mimi ni ufahamu. Mimi Mungu ni ufahamu. Mimi nina nguvu. Sasa anapomtafuta mwanadamu anamwambia hivi mwanadamu, katika kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9 anasema hivi, Paulo anawaombea kanisa la Kolosai. Anasema mjazwe na maarifa yote na hekima, alafu anasema na ufahamu wa rohoni. Na ufahamu wa rohoni, sio ufahamu wa darasani. Ufahamu wa rohoni. Kwa nini? Kwa sababu ndio Mungu anaujiliaga ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo kipawa chako kikirudishwa, nyota yako ikirudishwa, Mungu anakusukuma hata kama usikiagi sauti yake, analeta mawazo mapya. Kama ni biashara, my friend, nakwambia hivi, kuna kitu kinakusukuma, unasema hii bana, mimi nitafanya biashara fulani. Hata ukijaribu kugoma, unaona kama inasukuma ndani yako. Ni Mungu anasukuma ndani ya ufahamu wako, maana haujavurugwa. Na unapojaribu kufanya hiyo biashara, unaona unaanza kutokezea. Sema amina kama unanielewa. Mwingine atasukumwa kulima kilimo fulani, kama ni cha nyanya, kama ni cha kitunguu, kama sijui cha pilipili hoho. Mwingine ataambiwa, inategemea. Mwingine labda cha matunda fulani, atasikia anasukumwa ndani, anahimizwa ndani. Wakati wengine hawana time na hiyo, yeye anasukumwa ndani. Kwa sababu gani? Kipawa kimerudishwa na ufahamu wako uko sawa, Mungu anaopress ndani. Sasa Mungu anaposukuma, haijalishi umeokoka au hujaokoka, kwa sababu anga limekaa vizuri, kipawa kimerudishwa kwa wanadamu, alafu yeye anakusukuma hiyo kitu, alafu ndani yako unapojaribu kulima hayo matunda, unakwambia hivi, unaenda sawasawa na msimu. Saa hiyo msimu ambao hata hakuna hayo matunda, hata kama ni Dar es Salaam, hata kama sijui ni wapi, unaona watu wanakufuata mpaka shambani, wanakubembeleza, wanakuita bwana mzee, tunakuambia mheshimiwa, nakuambia ndugu yangu, unaheshimika hata nyumbani kwako. Unaona watu wanakuja kwa adabu. Kwa nini? Kuna vitu vinakufuata, nyota inafuatiliwa. Sema amina kama unanielewa. Sema haleluya. Mungu wakati ananisukuma anaambia mwanangu, ongea jambo hili kwa nguvu, maana roho zao nitazisikizisha maneno yangu. Alafu wakati tunaomba nitarudisha vile vipawa, maana kazi ya vipawa analetaga kwa wanadamu. Sema amina. Kipawa kikiwa ndani yako, sikiliza Bwana. Watu wengi wanakataa kuokoka, lakini nataka nikwambie ni rahisi sana kuokoka. Kipawa kikikaa, maana anga limetakaswa. Kipawa kikikaa, itakuwa kama Yesu alivyokutana na Petro. Alipokutana na Petro, Petro amefanya kazi usiku kucha. Li mwanaume lina mama mkwe kule, anategemewa na familia, fanya kazi siku kucha. Yesu anaenda hapo karibu na Galilaya, ile bahari ya Galilaya, anamwambia se, habari bwana? Ya, salama. Pole na majukumu. Oh, sonde. Unaweza ukaniazima mtumbwi, unaona watu wengi wananisonga hapa, ni simame pembeni mwa maji hapo ili watu wasinijie, maana hapa watanisonga sana. Nitumie mtumbwi wako. Ah, hatuna kazi nao. Chukua tu bwana mkubwa. Wewe hubiri injili yako. Li Petro likachukua likaenda kakaa mahali fulani, likapumzika.
Likakaa. Yesu anapiga gombo, lakini anatumia mtumbwi wake. Anasema hizo ni mambo ya dini yenu bwana. Mboyo lokole ni ya kwenu. Mimi nimefanya kazi usiku kucha, usinivuruge mawazo maana mama mkwe naye yuko hapo. Njaa kibao, umaskini kibao. Mateso. Watu wanasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni. Sema endelea na wewe Myahudi na mambo yako bwana. Yesu akafanya injili mpaka akamaliza. Alipomaliza akamkaribisha, akamwambia, Bwana, ninayo shukrani mbele zako. Umenisaidia mtumbwi, sikujua. Sasa Bwana, unaweza Yesu alijua kabisa mtu huyu aliibiwa kipawa chake. Hebu sema amina kama unanielewa. Akasema mtu huyu ameibiwa kipawa chake, nyota yake haipo. Hata alipomwangalia kaona jamaa limekata tamaa na huku linazeeka, umri unaenda, ana wajukuu na vitukuu, na mama mkwe naye amehamia nyumbani. Unajua maisha ya Bwana ni kusaidiana, lakini uchumi umegoma kabisa. Akasema sasa nitafanya nini? Akamwambia Yero, nakushukuru Bwana umenisaidia mtumbwi, lakini Bwana unaonaje ukiingia tena hapa? Yesu alitaka tu ajitamkie hali yake ilivyo. Ambia unaweza ukatupa nyavu hata pale Bwana ukapata samaki. Anasema we, mimi ni mvuvi tangu jana. Na Yesu ni kama anamwambia una balaa bluu, nyota imeibiwa, lakini hajamwambia hivyo. Umefanya kazi usiku kucha, hatukupata kitu. Sasa samaki mchana utawapata wapi? Unaambia tupia nyavu hapa. Sisi tumekaa kwenye bahari kuu huko siku kucha, hakuna kitu. Ndio maana nimelala hapa. Wakati nimekuheshimu tu kwa sababu na ubirubiri dini yako huko. Nikaamua mimi nipumzike maana sina kazi nyingine. Ningeshaenda nyumbani, lakini nikienda nyumbani sina hata kitoweo. Mama mkwe naye yupo, familia imejaa, wachukuu wamejaa. Unafikiri nitapata nini sasa? Ndio maana Yesu alikuja kuulizwa swali lingine na Petro, tumeacha kila kitu tafata nini sasa Bwana wewe? Yesu akamwambia hivi, tupia nyavu pale. Tupia nyavu pale. Chukua mtumbwi wako nenda hapa. Akamwambia sawa, lakini kwa neno lako natupa nyavu hapa na wewe usiondoke. Yeye hakujua amerudishiwa kipawa cha baraka, cha utajiri, cha kumiliki. Hakujua saa hiyo. Anasema kwa neno lako nitatupia nyavu. Huku anapiga makasia. Akatupa nyavu. Yesu yupo tu, anatupa, anasema usiondoke. Maana nimefanya kazi usiku kucha, alafu leo nifanyie mchezo. Kwanza wewe nakuona wewe ni kana kijana mdogo. Yesu na Petro zilikuwa mtu mzima. Anambia usiondoke Yero. Kaa hapo hapo. Akatupia nyavu. Dakika chache anaona mtumbu unataka kuzama. Hii samaki, uchumi. Sema amina. Alifanikiwa hajafanikiwa? Sikiliza, alipofanikiwa akautafuta wokovu. Ni sawa si sawa? Maana alimfuata akamwambia ondoka kwangu maana mimi ni mwenye dhambi. Nani alimwambia wewe ni mwenye dhambi? Kipawa kikirudi, ufahamu narudi, unajitambua wewe ni nani. Na ukisharudi unamtukuza Mungu ali hai. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana nataka nikwambie, haijalishi maisha yenu umepita wapi ndugu yangu, lakini asante haujafa. Wewe hujaona? Ngoja nikwambie. Kuna watu wako hapa. Kuna watu wako hapa ambao wanafuatiliwa na roho ya mauti. Wanafuatiliwa na maroho ya mauti kwa sababu waliwapoteza ndugu zao, wapendwa wao, waliokuwa na nguvu, waliokuwa msaada, wakafa. Walipokufa watu wengine mpaka wakasema, si ningekufa mimi. Huyu ambaye alikuwa msaada kwa jeboma ameondoka. Huyu ambaye alikuwa msaada wa kutusaidia hata ameondoka. Sasa mimi nani atanisaidia? Sikiliza, nitaomba juu ya kipawa. I tell you, nitaomba juu ya kipawa wana King'ori. Kitakaporudi Hautawakumbuka wale ambao Bwana amewatoa. Mungu anataka ajitwalie utukufu kwako. Mungu atakupa ufahamu mpya kwako, atakuongoza wewe binafsi, utafanikiwa. Wangapi wananielewa? Siku moja nimeshuhudia maisha yangu. Mungu akaniambia hata kwenu ndio maana ulimbebaka baba yako kilomita 65. Unabeba maiti hivi. Hauna uwezo. Hata mkikopeshwa tela ya mtu utakuja kulipa na nini? Kilomita 65 beba maiti ya baba yangu. Baba yangu hataki tu hospitali ya rufaa tumzike huko. Anasema mwanangu nipeleke nyumbani, usinilaze kwenye nchi hii. Kumbe anamaanisha anaenda kufa. Mjomba wangu alipokuja na kakaangu mkubwa walipokuja wakaniambia baba alisema nini maneno ya mwisho? Akaniambia, aliniambia juu ya boma moja mbili, lakini juu ya asema usinilaze hapa, nipeleke nyumbani. Mjomba akasema baba yako hataki tumzike hapa, mtapata laana. Tufanyeje na hatuna uwezo? Tukambeba maiti kilomita 65. Ndipo watu wakapigiwa wangi ama yowe, wakaambiwa tumebeba maiti, wakaja kutukuta njiani, wakatusaidia. Maskini hapendwaki. Maskini hapendwaki. Maskini kila mtu akiona kuna kakazi fulani nasema fulani yupo au hayupo, simtafute fulani, maana ni maskini. Maskini hachagui chakula. Maskini hana fanicha nzuri, hana viti vizuri kwenye nyumba yake. Maskini hana nguo nzuri, hana kabati nzuri. Maskini. Maskini anaweza kala makande hata kama ni wiki nzima, lakini watu matajiri au wenye nafasi akila siku moja ya pili tu anaharisha. Maskini hawezi kuharisha. Matajiri wanaweza kupata kipindupindu, maskini hawezi kupata kipindupindu. Mungu anawajali maskini. Na watu wengi wamekuwa maskini kwa sababu waliibiwa vipawa vyao. Mungu amenituma King'ori, watu wa Mungu, kurudisha vipawa. Kama ulivyoona mvua ilirudi, kama umeona mvua imerudi na imerudisha majira, na nimetangaza hayo mambo, sikiliza, na kutangazia vipawa kurudi, na vitakaporudi utaona Meru itakavyochanua, utaona huduma zitakavyochanua, utaona makanisa yatakavyochanua. Hata kama humtaki Mungu, utamtafuta mwenyewe kama Petro. Maana Petro akasema, mimi sijaona mtu mwema kama huyu. Nakwambia utalima hata mchicha, utafuatwa na wenye hoteli. Watasema jamani, tumesikia kuna mtu ana mchicha. Sikiliza, walifuata nyota ya Yesu na wakaenda katoa zawadi. Na kuambia nyota ikirudi, ukilima hata mchele, ukifuga hata mbuzi, ukifuga hata nini, hata ukilima mgomba, watafuata wenyewe kuja, maana una nyota. Sema amina. Ndipo utajua kuna saa ya Mungu kusema na wanadamu. Mungu ndio anaondoa wanadamu kwenye maskini. Mungu ndio anaondoa wanadamu kwenye maskini. Aliniondoa kwenye maskini, akanipa neno lake. Leo nahubiri kwenye nchi na nchi nyingi zinanifuatilia. Marekani tuna simu za kanisa, Marekani wanapiga simu, wanatufuatilia kwenye YouTube, wanatufuatilia kwenye Channel 10. Sweden wanatufuatilia, Kongo wanatufuatilia. Waulizeni hata wachungaji wenye namba zile ambazo zinapitaga kwenye screen, wanapigiwa. Maskini akatolewa chini. Maskini aliyembeba baba yake akatolewa chini, anainuliwa juu ya taifa, anapewa ujumbe wa taifa, ananena juu ya taifa. Sema amina, amina, amina. Mungu amenipaka mafuta. Unaponisikiliza my friend, maisha yako yatachange, huduma yako itachange, familia yako itabadilika. Hakuna hautadumaa.
Hautadumaa kwa sababu nakwambia hautadumaa nikuwekea mikono. Hautadumaa kwa sababu nalisikia neno. Biblia inaniambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 4 asema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Nina neno kutoka kwa Mungu aliloliachilia kwa ajili ya roho yako, halitafeli. Kama ni maskini, makanisa mengi ya kiroho yanaonekana hayana mwelekeo, yanaonekana ni maskini, lakini saa imefika mambo yanabadilika. Saa imefika mambo yamebadilika. Mungu aliniambia utaongoza kanisa la maelfu. Nikamwambia Mungu utafanyaje? Akaniambia ninakuandaa, itakapofika kiwango changu nitakupa neno langu, ambalo neno utasema na roho za watu wangu. Mimi ni roho, lakini nakuja kwa njia ya neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno akaja akafanyika mwili, tukaona utukufu wa Mungu, utukufu wa mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naponena maneno haya yanakwenda straight kwenye roho yako. Mimi nikiachana na wewe, lile neno linabaki. Mungu anabaki kutengeneza ndani yako. Hata ukilala hakuachi, hata ukiwa shambani hakuachi, hata ukila mchicha hakuachi, maana ni neno lake amelipokea. Sema amina. Asante. Asante, naomba usimame. Naomba usimame ndugu yangu. Naomba usimame. Maana neno linaleta nguvu ndani yako. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80, Biblia inasema mtoto akakua akaongezeka nguvu za rohoni. Mungu ni roho, anaachilia nguvu yake ndani ya roho yako ambayo huwezi kuipata kwenye dini yoyote. Unapata kwa maongozi ya Mungu. Mtoto akaongezeka nguvu rohoni, sio mwilini, rohoni. Mimi ni Mungu, Mungu mwenye nguvu. Kwa nini anaweka nguvu rohoni? Ili uweze kufanikiwa. Ndio maana hata kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu za wapi? Rohoni. Hata Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18 anasema atawapa nguvu za kupata utajiri, ili alifanya agano imara kama alivyofanya na baba zenu. Mungu anaponena juu ya akaharibu anga, watoto wake wakabaki, anawarithisha, anawapa vipawa, anawapa nyota zao. Nitakapoomba my friend, nitakwambia hivi, utaondoka na kitu cha thamani. Ambao watu wengine wanasema, watakuja kusema hata kesho, si arudie tu jamani, si arudie. Hawajui unakwenda kwa ratiba yake. Ndio maana hata kanisani kwangu watu walioshindikana, na wengine nyie mlikuwa mnawajua, maisha yao yalikuwa yameharibika, lakini nimekaa nao sio zaidi ya mwaka moja miwili, wamebadilika maisha yao. Walikuwa maskini wa kutupwa, lakini sio kwamba nimewapa hela, nimewapa neno Mungu analonipa, maisha yao yakabadilika. Leo ni watu ambao wana heshima zao. Leo nina watu wakubwa wa serikali wako pale kanisani, lakini hata kama wako pale sipindishi injili na nena yale ambayo Mungu ananipa, huku nikiwaheshimu moyoni mwangu, maana ni mali yake Mungu. Kuna watu waliibiwa vipawa vyao, vipaji vyao. Kuna watu waliibiwa afya zao, kwa sababu ile nyota haipo, ile kipawa hakipo. Kikwa hakipo, unavurugwa na fahamu. Ukishavurugwa na fahamu, magonjwa yanakuja kwenye mwili. Nasema Sumbe, unasemaje? Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17, asema nitawarudishia afya zenu, Nitawaponya majeraha yenu na kuwarudishia afya. Anaposema nitakurudishia, maana yake mtu huyu kabla alikuwa na afya. Nani aliiba? Nani alinyang'anya afya? Si kila mtu ni mgonjwa, unafikiri mapenzi ya Mungu. Ndio maana wako wetu wengi wanaumwa na miguu hapa. Unasumbuliwa na miguu. Na Bwana anaambia kwa sababu ulipewagwa chakula cha kufisha ili usifikie kwenye mafanikio yako. Sasa ishara hiyo ambayo ulipewagwa ukakamatwa miguu. Miguu ni hatua zinazofikia hatima yako. Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Kwa ishara iliyobaki unaumwagwa miguu. Ulipewa vitu vya kufisha. Watu wana wivu sana, hasa maajenti. Akikuona unataka kutokezea nyota yako, wananenea hata chakula wanakupa, wanakuchekea hapa, kumbe ni akina Kaini. Kanisa, watu wa Mungu, watu wa King'ori, si kila mahali unaweza kuzunguka kuingia. Ni vizuri ujitunze nafsi yako baada ya kufunguliwa, takusaidia. Saa ingine jihoji moyo wako unakokwenda. Ratiba hiyo ni ya muhimu sana ama sio ya muhimu sana? Jihoji, usikilizie ndani yako. Watu wengi wameharibiwa namna hii. Inua mikono yako, sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda na kwa kuniwazia mema. Jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje Bwana, maana tumekubali ufalme wako uje kwetu. Tazama shetani, yeye ndiye mwizi wa vipawa vyetu, mwizi wa nyota zetu ambazo ulitupa wewe. Kutoka sasa Bwana, wewe ulipigana vita sawa sawa na kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 8, ukateka mateka vipawa na ukawarudishia wanadamu. Sasa Baba, ninanyenyekea kwako, ninakuomba urudishe kipawa nilichoibiwa na maajenti wa shetani waliponikaribia pasipo mimi kujua, wakaniibia kipawa ulichonipa Bwana, ili nipate kufanikiwa nikiwa hapa duniani, mimi na uzao wangu, mimi na wazazi wangu, mimi na ndugu zangu. Ninakusihi sasa Bwana, kwa kuwa nimelielewa neno lako, ninaomba nirejeshe kipawa, nirejeshe nyota yangu. Na unapoirejesha Bwana, adui asiibe tena, adui asininyang'anye tena, katika jina la Yesu. Shikilia kifua chako. Baba Mungu mtakatifu, nimenena juu ya neno lako Mungu, na umesema neno lako linaponenwa, linaposhuka halitakurudia bure, litatimiza mapenzi yako lilolituma. Watu wa King'ori Baba wamekubali kukutii wewe na kukusikiliza. Wamekuja kwa utulivu mkubwa, wameacha kazi zao, wameacha majukumu walionayo. Bwana, hawakushindana na wewe, wamekusikiliza. Na kwa sababu wameelewa Baba, ninakusihi sasa, naomba urejeshe vipawa vyao, rejesha nyota yao Mungu, maana kila mtu ulimuumbia ukampa nyota yake, ukampa kipawa chake. Yehova Shama, Bwana wa vita, mfalme wa utukufu, ninaomba Baba katika jina la Yesu, kila mtu aliyesimama hapa, najua nyuma yake liko boma lake, nyuma yake wako wazazi wake, nyuma yake wako watoto wake, nyuma yake liko kanisa lako, nyuma yake liko watu wako Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rejesha vipawa vya watu wako Mungu, ili wakutukuze Mungu, ili wakuinue Mungu, ili wafanikishe. Rejesha siku zao za mafanikio, rejesha maboma yao yaliyokuwa magofu Baba, yakajengwe tena. Rejesha uchumi wao Mungu, kwa utukufu wa jina lako.
Ukiwaongoza kutoka ndani ya fahamu zao, natakasa fahamu zao, nazisafisha fahamu zao kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungua fahamu zao zilizokandamizwa na adui, kwa kunenewa maskini, kwa kunenewa mauti, kwa kunenewa laana, kwa kunenewa uharibifu. Na haribu hiyo roho kwa jina la Yesu. Nafungulia fahamu zao, nazitakasa kwa jina la Yesu. Asiwepo atakayefungwa tena, bali kutoka sasa fahamu zao zikaoshwe kwa damu yako. Ninazisafisha kwa damu yako, wapate kibali na mateso na mambo magumu waliopitia ya mauti, ya magonjwa, ya kukataliwa, kukataliwa na fedha, kukataliwa na mali, kukataliwa na uzao, kukataliwa na ndugu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, rejesha kutoka sasa. Rejesha Mungu wa Ibrahimu, rejesha Mungu wa Isaka, rejesha nyota zao, rejesha vipawa vyao, rejesha amani yako ndani yao, rejesha mapendo yako ndani yao, rejesha matendo yako ndani yao, ndani ya miji yao, ndani ya familia zao, ndani ya miji yao, ndani ya kazi za mikono yao. Rejesha Yesu, waongoze kama mwanzo, waongoze kama mwanzo na zaidi ya mwanzo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana, maana narejesha na ungu wako na sauti yako ndani yao, ndani ya hicho kipawa, ndani ya huo fahamu, ndani ya hiyo nyota. Kwa jina la Yesu, asiwepo atakayewanyang'anya. Naachilia wingu la moto juu yao, naachilia ungu wa Mungu juu yao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana, sante Mfalme. Na kila mahali walikofunikwa na giza, kila mahali maajenti mlioiba vipawa, ni saa ya kunyang'anywa kwa jina la Yesu aliye Mungu aliye hai. Ninakutangazia magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, Lusifa kuzimu, wewe Lusifa kuzimu, nakutangazia kwa jina la Yesu, na mawakala wako na ufalme wako na giza lako, achilia vipawa vya watu wa King'ori. Achilia vipawa, hata kama wamechukua tangu enzi ya baba zao, babu zao, bibi zao, nyanya zao, shangazi zao, tangu ulichochukua, na kuamuru kwa jina la Yesu, rejesha. Rejesha vipawa vyao, rejesha nyota zao, rejesha nyota zao, na asiwepo atakayezuia. Maana neno la Mungu linasema kila goti litapigwa. Shetani Lusifa, achilia vipawa vya watu hawa, achilia biashara zao, achilia maisha yao, achilia mashamba yao, achilia miji yao, achilia familia zao, achilia mikataba yao, achilia nyumba zao. Wengine nyumba zao zimekuwa magofu, wanatamani zirudi kama nyuma. Kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia sawasawa na kitabu cha Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 18. Anasema yale manyumba yatajengwa tena, wale watoto watastawi tena, ile miji itakaliwa tena. Waliosema wachawi kwamba itakuwa magofu, kwamba hakutakuwa na kitu chochote, kwamba mji huu utapotea, mji huu ndio unafutika. Bwana anasema anaenda kuchipusha chipukizi. Hautapotea wa mji wako, hautapotea wa mji wako, hautapotea zile rasilimali zako, hautapotea, na mauti haitasimama juu yako. Hakuna atakaye kufa tena mwaka huu, hakuna atakaye kufa. Wale waliokusudiwa mauti, mauti inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Madai yao yanafutwa, madai ya mauti inaondolewa, madai ya mauti inaondolewa, madai ya mauti yanaondolewa. Mauti ya maskini, mauti ya maskini, mauti ya maskini, mauti ya maskini, mauti ya maskini. Ulialishwa kitu cha kufisha, ulialishwa kitu cha kufisha tumboni, alafu ikatokea matokeo ya miguu yako kuuma. Kwa jina la Yesu naamuru hiyo roho ya kufisha iondoke kwenye tumbo, iondoke kwenye miguu yako, iondoke kwenye hatua zako, iondoke kwenye mawazo yako, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Baba, asante kwa sababu unarudisha nyota za watu. Hata waliodharauliwa Bwana unarejesha. Hata waliokataliwa Mungu unarejesha. Naomba funga macho yako. Kuna kitu kinatokea mahali hapa.
Kuna kitu kinatokea hapa. Jesus. Kuna kitu kinatokea hapa. Hawezi kukamata. Nimetangazia kuzimu. Mungu aliniambia nimekupa mamlaka juu ya kuzimu. Haitakuzuilia. Haikutakuzuilia. Uovu wa giza hautakuzuilia. Uovu wa mitego waliokutegea na familia yako hawatakuzuilia. Yule kahaba hakutakuzuilia tena. Yule kahaba aliyeiba nyota yako kwa waganga hatakuzuilia tena. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe kahaba, wewe kahaba uliyeiba nyota za watu hao kupitia waganga, unaondolewa, unaharibiwa in the mighty name of Jesus Christ. Jesus, shika moyo wako, tufunga macho yako. Kila idara uliotumikishwa, kila nguvu iliyonenewa juu yako, walioiba nyota yako wakafanikiwa wao, wakafanikiwa wao, wakakuibia nyota. Rafiki, uliibiwa nyota, ukakaa nao karibu, wao wakafanikiwa, lakini wewe ukaendelea kuzorota. Imerejeshwa nyota yako, na wao wanabaki na mapigo. Mapigo yanaenda kutokea kwao. Wale waliotumia nyota yako, waliotumia nyota ya mke wako, waliotumia nyota ya watoto wako, waliotumia nyota yako, kwa jina la Yesu Kristo, wanaharibikiwa, wanaharibikiwa, wanaharibikiwa kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Jesus, Jesus, ita nyota yako. Mwambie Baba asante, naita nyota yangu, naita vipawa vyangu, naita baraka zangu. Kwa jina la Yesu, jitenganishe na wachawi, jitenganishe na maajenti, jitenganishe kanisa, jitenganishe watu wa Mungu, jitenganishe watu wa King'ori, jitenganishe na watu wabaya, hata kama unawajua ama hauwajui. Hii ni vita vya kiroho, hii ni vita vya kurejeshwa. Kwa jina la Yesu. Mungu aliposema nitawarejesha, namwambia Abraham, anaambia watoto wangu watakwenda utumwani, lakini baada ya miaka 400 watarejesha hapa, nitawaleta hapa. Mungu alifanya vita mwenyewe, akawarejesha Israeli mashariki ya kati. Sasa na wewe nataka kukwambia, rejesha nyota yako. Bwana anarejesha nyota yako iliyoibiwa, hata kama hujui iliibiwa. Ndio maana maisha hayaendi, ndio maana umebaki na uchungu, ndio maana umebaki na uchungu, umebaki na magonjwa. Nyota inarudishwa, nyota inarudishwa. Yes, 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 in the mighty name of Jesus. Jitenge nao maajenti waliokaribia kwenye nyumba yako, kwenye nyumba ya sala, waliokaribia ukanena mabaya juu yako. Jitenge nao, jitenge nao. Jesus, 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 Jesus. Ufalme wako uje Bwana. Ufalme wa Bwana umeshuka. Ufalme wa Bwana umeshuka. Na ufalme wa kuzimu umeshushwa chini. Kwa jina la Yesu Kristo. Karabashaka marabash. Riko tabasaka. Karabashika. Riko tabasaya. Kandarababashika. Rito bapakaraba. Kuna kijana mmoja aliyekusudiwa utajiri na Mungu kwenye eneo hili la King'ori. Ni kijana mmoja alikusudiwa utajiri na Mungu, na alianza kuona ule utajiri. Alikuwa anatoka na kurudi, alikuwa anaenda anafanikiwa, anafanya biashara zake kubwa. Lakini angalia, alichokosea ni hichi. Alichokosea akawa anakaa na wanawake wengine ambao sio mke wake, akamwacha mke wake pembeni, akawa anakaa na makahaba wengine ambao wamemteka nafsi yake. Na kutoka hapo Mungu akachukizwa, akazuia ule utajiri. Bwana ananiambia nikwambie hivi, wewe kijana, wewe mrudie mke wako na ukatubu sana kwa Mungu, ukatubu na kwa mke wako. Mwambie Mungu, mama nisamee, nisamee nilikosea, maana muda mwingi nimekaa na makahaba, nimekaa na wanawake wengine wa nje, sikukaa na wewe, na nimeacha kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana ananiambia utakapofanya namna hii, utakapofanya namna hii, alikupa mke mzuri. Yule mke wazazi wake walikuwa na asili ya utajiri, walikuwa katika hali ya utajiri. Na Mungu akaniambia, angalia huyo mke wako, mke wako ana asili ya nyota ya baba yake aliyokuwa tajiri King'ori. Ana asili ya nyota ya baba yake aliyokuwa tajiri. Lakini kwa sababu hukujua, adui akakupindua mawazo yako, ukakaa na wanawake wengine ambao matokeo yake Mungu akakasirika, akafunga mlango wake. Na matokeo yake hao wanawake, akiwepo huyo kahaba, anawinda sana, alimuwinda sana mke wako amuue, ameshindwa. Na ndio maana siku moja, ushahidi ni huu, siku moja alituma maziwa kwako, lakini hukuyanywa na familia yako. Maziwa mengi ukayamwaga, yalikuwa yana sumu. Maana alijua amewashindwa, ataka kuue. Lengo ameharibu Amejaribu kuharibu nyota yako, ameharibu biashara zako, hauoni. Lakini Mungu ananiambia utakapotubu, maana alikusudia wewe ni kijana mdogo ungeshainuliwa sana. Ananiambia utakapotubu na kumwomba mke wako msamaha na kutembea naye na kwenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kuambatana naye, anasema huo mlango umefunguka. Maana nyota nyingi nimeona zinashushwa, lakini hii naambiwa mpe huyu maagizo, mpe huyu maagizo, mpe huyu maagizo. Na utakapoyatii, my friend, utaona maisha yako yatachange. Utakuwa mmoja ya vijana wanaoshika mali nyingi sana, maana ufahamu wa Mungu utarudi na kipawa cha Mungu kitarudi na nyota yako itang'aa sana. Sema amina kama unanielewa. Na kuna wazee wako hapa wanafanyaga biashara za baa, wanafanya biashara za baa, wana mabaa, na wao wanampenda Mungu na wanajiuliza, hata tukiacha tutafanya biashara gani ya kutuingizia kipato? Si kwamba tunamchukia Mungu, lakini tutafanya biashara gani ya kuingiza kipato? Bwana anaambia ni kujibu namna hii. Bwana anaambia ukubali kuacha hiyo biashara, kwa sababu hiyo biashara ni chukizo kwa Mungu, ni haramu kwa Mungu, ninaharibu vijana wengi wanakuwa walevi. Hiyo ni moja. La pili, watu wengi wanapofanya uovu wanakuja kuficha wake za watu, ama wanafanya unajisi na wanawake za watu kwenye manyumba ya mabaa. Bwana anaambia kwa sababu umekuwa na hofu yake, fanya hichi. Utaingia maombi ya kufunga na kuomba. Wakati unapofunga na kuomba, haijalishi ni dini nyingine ya aina gani, haijalishi unaingia mlango gani, nisikilize neno la Mungu, maana Mungu anatoaga mwongozo. Utafunga na kuomba kwa masaa 12, hata kama ni siku 3, hata kama ni siku 4. Utakapokuwa unafunga, unaambia Mungu, angalia, mimi na baa na sina kipato kingine na sitaki niaibike, nitafanya nini? Hata kama jambo hili najua ni chukizo. Bwana anaambia utakapofunga na kuomba, utakapofunga na kuomba, Mungu atakujilia, atakuongoza biashara gani utaifanya, na kile atakachokuongoza alafu anza kukifanya. Na utakapokifanya Mungu atakubariki, na atakapokubariki ndipo laana ya vizazi vyako haitakuja. Maana ukija kupita wewe maisha yako, watoto wako watakuja kupatwa na mabaya, kwa sababu uliweka msingi mbaya kwenye mabaya. Umenielewa kitu ninasema? Na Mungu akusaidie kwa kuelewa mambo haya. Na kwa sababu huyo, inua mikono yako sasa nikubariki. Inua mikono yako. Baba uliye juu ya makerubi, uliye juu ya maserafi, uliye juu ya wazee 24 na wenye uhai wanne, ninakutukuza Bwana, ninawabariki watu wako kwa sababu unarejesha vipawa, na wengi utathibitisha ndani yao, na wengi utajifunua ndani yao, na wengi watakupenda ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu. Ninawabariki Bwana, na nina magonjwa, roho ya magonjwa, awaye yote aliye mgonjwa, kwa jina la Yesu Kristo naharibu nguvu ya magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa uliokaa kwenye viungo vya mtu huyu, roho ya magonjwa ya uzezeta, roho ya magonjwa inashambulia viungo vyako, roho ya magonjwa kwa jina la Yesu, achilia watu hawa, achilia miili yao kwa jina la Yesu. Natamka uzima. Yesu Kristo alisema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na achilia uzima katika jina la Yesu kwenye mwili wako, na magonjwa yasikufuate kuanzia sasa, na mateso yasikufuate kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Na neema ya Mungu ikufunike kutoka sasa, na ulinzi wa Kristo kufunike kutoka sasa, na neema ya Mungu aliye hai kufunike kutoka sasa. Na kubariki na achilia milango ya baraka magharibi, kusini, kaskazini, mashariki isizuie juu yako. Watakaoshindana waharibikiwe, waangamie. Watakao kutakia mema wakafanikiwe, katika jina la Yesu. Naomba hata kwa ajili ya waimbaji wenye huduma mbalimbali za waimbaji, ninazibariki huduma zao. Mungu ananiambia wamtumikie Mungu katika roho na kweli. Asiwepo mhudumu yote atakayejiinua na kuona kama hicho ni kitu chake. Utakapofanya hivyo Mungu atakuaibisha, maana yeye Mungu anataka utukufu. Yeye anataka utukufu, vinginevyo atafunga na milango yako. Mungu anataka umtegemee yeye, unyenyekee kwake, ili ajulikane ni yeye anatenda kazi ndani yako kupitia uimbaji. Hivyo nyenyekea sana na Mungu atakutangaza, atakufungulia milango. Lakini usiponyenyekea atafunga milango yako ili kila mwanadamu ajue kwamba Mungu amekuzuilia. Katika jina la Yesu Kristo nabariki huduma yako, nabariki njia zako, nabariki utokapo na ingiapo, mikosi na wale waliopita mambo magumu muda mrefu, mambo sugu, mateso sugu yakiwepo ya kisukari, ya pressure, roho ya pressure, roho ya kisukari, Kwa jina la Yesu. Tatizo la figo, mambo machungu uliyopitia kwenye boma lako, mambo magumu uliyopitia kwenye boma lako, roho ya kukataliwa na vitu, kwa jina la Yesu, kutoka sasa na kutenga na hayo mateso, kisukari na presha, na kuamuru sasa yayuka, ondoka kwenye mili ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Roho ya kifafa, roho ya kifafa, ondoka ndani ya watu hawa. Pepo la kifafa, pepo la kifafa, achilia nafsi ya mtu huyu. Malipizi ya kifafa, ugonjwa wa pumu, roho ya pumu, roho ya pumu, roho ya pumu, asthma, out, toka ndani ya vifua vya watu hawa, toka ndani ya vifua vya watu hawa. Uvimbe, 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 ondoka ndani ya watu hawa, ondoka kwenye miili ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha afya yako, narudisha kama Bwana anavyorudisha nyota na kipawa katika jina la Yesu. Narejesha afya yako, narejesha afya yako. Mapigo yasiwe juu yako tena, mapigo yasiwe juu ya maisha yako, mapigo yasiwe juu ya familia yako, mapigo yasiwe juu ya boma lako, mapigo yasiwe juu ya uchumi wako tena, kwa nguvu ya jina la Yesu. Na kufungua uwe huru kwa nguvu ya jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi. Watu wa King'ori, mpe Yesu makofi kabisa. Shangilia kabisa. Shangilia kabisa Yesu.
Zambe,
Zambe malam, Zambe zali malam, Zambe malam, zali malam, Zambe malam, zali malam, Zambe malam, zali malam, Yawe na biso we, Yawe, Papa na Lola we, Yawe, Zambe malam, zali malam, Zambe malam, zali malam, Yawe na biso we, Yawe,
Zambe, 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 Zambe,
Yawe na biso we, Zambe zali malam, Zambe, Zambe zali malam, Zambe, Zambe zali malam,